So grew up, born and brought up in Tana River. There is a place, it is now the headquarters of Tana River, called Hola. But then the specific place is Laza. So I was born in Hola, Laza. Went to school, my elementary school, primary, all the way to standard 8.
Ikiwa imebaki miezi miwili ili kubaini mbivu na mbichi, sasa wanasiasa wanaendelea kupasha misuli moto na kuziuza sera zao kwa wananchi.
And therefore, what I'm trying to do right now and what I will offer them is using my expertise. Like I said, I've done Master of Business Administration and my PhD is also in business. I have been trying to look for women and trying to teach them how to do sustainable businesses. And this is one of my agenda, and I've talked to my people very well.
Daktari Medina Halako Twalib ni mwanasiasa ambaye anagombea kiti cha mwakilishi wa kina mama kaunti ya Tana River. Medina ni mwanamke wa kwanza katika kaunti ya Tana River ambaye amekamilisha masomo yake kama daktari wa falsafa, yani Doctor of Philosophy. Ikumbukwe pia Medina ni mwanasiasa wa kwanza katika kaunti ya Tana River ambaye anaendeleza kampeni zake kupitia video call.
Kura yako kitambo ulikuwa wakati umepatiana darara, unakumbuka?
Ile time nilikuja.
Wakati tulikaa kwa nyumba hapo kwa Lantise.
Kwa kina Adan. Masha Allah. Mi nilikuwa nataka muendeleze jina kitambo nikuje iwe jina ni Medina tu peke yake. Aha. Oh, iko, mbona mnajanionyesha reflector iko wapi?
Tupeleke iko. Dr. Medina Halako.
Daktari Medina ana miradi na ahadi chungu nzima ambazo anatarajia kuzitimiza iwapo atachaguliwa kama mwakilishi wa kina mama. Ahadi hizo ni pamoja na kuimarisha sekta ya elimu, kuboresha mabiashara, kuinua kina mama, kukuza talanta za vijana na mengineo mengi.
Naomba tujiulize maswali kidogo. Ikifika maneno ya watoto wetu katika masomo, shule zetu za Tana River siku zote huwa ziko chini na kaunti ya Tana River kwa jumla huwa iko chini. Kwa nini iwe hivyo? Tuulizeni hili swali. Kina mama wetu wameteseka, mabiashara hazifanyiki, hawana rasilimali ya kutosha kuweza kujifanyia biashara na hawana mtu ambaye atawaongoza katika biashara gani kufanya na vipi kufanya wakianzisha hizo biashara. Ndio manake mwisho wa siku mtu ataanza biashara kidogo itakufa. Na waahidi ya kwamba hapo kwa biashara mimi niko na PhD ya kuhusu mambo ya biashara na management. Kwa hivyo ile pesa kidogo tutakayopata, najua wapi tunafaa kuwekeza rasilimali yetu, ndio ili kina mama wetu wasiwe ni watu wa kuteseka, umaskini upungue Tana River. Ikifika maneno ya masomo kama nilivyotaja hapo awali, najua vipi kufanya, nini kufanya, kwa sababu mimi nimesoma Tana River. Kama nimesoma Tana River na nikaweza kufikia hapa kiwango nilichofikia, kwa nini watoto wetu wasifikie hapo? Ndiyo kesho kesho kutwa watoto wetu waweze pia wao kushindana, si Kenya peke yake, lakini kimataifa. Jambo lingine kwa wale ambao wameshamaliza masomo na sasa kazi ndizo hizo zimepotea. Kwa nini kila mtu Mwenyezi Mungu ametupatia kipawa? Kwa nini tusitumie vipawa vyetu ili kuweza kujikimu kimaisha? Kwa mfano tuko na watu ambao wacheza kandanda wazuri, football yani wazuri kabisa. Kwa nini tusiwa expose vijana wetu waweze kuenda nje? Kuna kina mama, kuna vijana ambao najua wanaweza kufanya kazi ya kusuka hii salon vizuri. Kwa nini tusiwainue talanta yao iwapeleke mahali? Najua kuna waogeleaji mtoni pale, unaogelea kutoka upande wa kwanza hadi wa mwisho. Kama unaweza kuogelea mtoni vizuri, utashindwa kuogelea kwa swimming pool? Kwa hivyo talanta ndio kitu pia cha muhimu ambacho kitatusaidia kutoa umaskini. Na waahidi Dr. Medina ndiyo jibu ya hawa maswali yote ambayo nimeyauliza. Ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, nawaomba munishike mkono, musipoteze kura, kwa sababu Tana must rise. Tana must rise. Tana must rise.